Wanaume tunawakosea wake zetu kwa sababu ya vile vitu vidogo vidogo ambavyo hatuwapatii, sio kuwavalisha nguo, sio kuwalisha. Walikuwa wanakula hata majumbani mwao, walikuwa wanakula, na saa ingine walikuwa wanaishi katika majumba mazuri kuliko majumba ambayo mnaishi nayo, lakini kaamua kutoka kaacha jumba lake zuri kwa babake na mamake, anakuja kwako. Kuna kitu kimoja tu ambacho amekufuata, huruma yako ndo kaifuata pale. Sasa tumekuwa tukiwaachilia wanawake waende wanavyoenda. Allah tabaraka wa taala anasema arrijalu qawwamuna ala nisa bima faddala Allah ila akhir alaya, yani wanamume ndo wasimamizi wa wanawake kwa ile tu fadhila ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufadhilisha sisi tuwe wasimamizi kwao, sio wao watusimamie sisi. Kuwasimamia kwetu sisi sio kuwakaripia, sio kuwapiga, ni kuelekeza, kuwabembeleza, yani kuwachukulia wao ni binadamu, wanahitaji rahma kutoka kwetu sisi. Idha ghadabat zawjatuhu, mfano mke wako umerudi nyumbani kakasirika, kakukasirikia wewe, sio kamkasirikia mtu mwingine, unafanya nini? Kitaratibu unatakiwa ufanye nini? Pamoja na kughadhibika kwake, wewe unatakiwa uendelee kuwa naye karibu.